Idara ya afya imetakiwa kuanzisha mchakato wa kutoa hamasisho kwa umma kuhusu umuhimu wa kufanya ukaguzi wa saratani ya kizazi mapema iwezekanavyo. Kulingana na madaktari wa saratani, idadi kubwa ya wagonjwa nchini hufika hospitalini kwa matibabu baada ya kuathirika kwa muda mrefu kutokana na ukosefu wa ufahamu wa saratani ya kizazi.
This society is quite male dominated. The women would need permission from the male members to even come to a health facility. So these are some of the very few causes why we get women with late cancers, or women never even come. They are usually just end up dying there. There's also a lot of issues with witchcraft and stigma.
Let us be the generation that vowed to end cervical cancer in Kenya. Let us leave a legacy. Let us leave no girl unvaccinated, no woman unscreened, and no patient untreated. By protecting our women, we safeguard our families and uphold the dignity of our nation. Together, we can and we will eliminate cervical cancer from our country.